Jimalize mana wanangu, umeona? Nikaamua kuwachukua wanangu na nini, tukapali fresh, pombe zote, kila kitu alichokifanya pale mimi nimelipia mimi mwanangu.
Bwana, tuko live kama kawaida, niko na tajiri wa Katoro.
Yo.
Wa tajiri mwanangu, umetisha sana hiyo pombe ulionunua, sijui laki ngapi hiyo mwanangu, mimi nimekuappreciate mwanangu.
Wa. Laki nane mwanangu, laki nane mwanangu.
Huyu ni tajiri wa Katoro ambaye pia anamiliki malori ya kutosha hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Leo nimepata nafasi ya kukutana naye na kuzungumza naye mawili matatu. Poa, tajiri huyu hapa. Sikia tajiri au nataka kumjua jina lake? Mtazamaji, kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia. Tajiri, tajiri, tuendelee.
Jina ni Chapakazi tu. Watu wananisoma chuo hapo Mwalimu Nyerere. Ukija Mwalimu Nyerere taja Chapakazi, hata mtoto mdogo, watoto wa Manicha wanakuwa pia wanakupeleka kwangu mwanangu. Kwamba huyu ndo kiongozi ya fresh familia. Yaani ingekuwa ni olevo kwa wanapochapana fimbo, labda mimi ndo ningekuwa nachapa Malecha fimbo.
Yaani ingekuwa olevo wewe ndio ungekuwa unachapa nini?
Malecha fimbo.
Ungewachapa vipi?
Maana mimi ndo nilikuwa na, yaani watu wana respect nini, niko fresh, sina mambamba, utanisemea kwa kipi? Najua kujali, lakini ule undugu na ujua kwamba huyu ni mkubwa ni respect, huyu ni mdogo ishi naye hivi. Umeona? Iko kama hivyo mwanangu. Ila kikubwa kwa mwanangu, ukija chuo, yani kikubwa hapo sasa, ukija chuo usijitenge na marafiki mwanangu, sababu marafiki ndio kila kitu. Marafiki wa chuo na wa nje ya chuo mtaani, umeona? Yani nikikumbuka familia formation,
Formation.
yani since day one, formation, respect sana kwa formation mwanangu, since day one, first year hiyo hapo najuana na akina Maishani Mponeja, Hamisi imetoka naye advance, kwa hiyo nilikuwa namjua, ila Mponeja, Maishani, Tamlina, Jackie, akina Rehema, Betha na wengineo ambao nimeweka kwenye bracket wa mwanangu.
Formation, formation, formation.
Hawa jamani watu wa nguvu sana kwenye maisha yangu ya chuo. Tumepambana sana wa mwanangu, tunajua kwamba tukikaa ni hivi, tukikaa hivi ni uhakika. Bila kumsahau shemeji yangu, mama Kijacho, mama Bantu, mama Gwantu anajiita mwenyewe Deodeta. Jamani, da so poa. Kwa ndo kama hivyo maisha yanapoenda mwanangu. Naam.
Mwambie chochote hao wanaokusikiliza, hawa watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla.
Mimi ninachopenda kukisema, improve relationship, kwa sababu ya kuweza kuseti career yetu, ili uwe na career nzuri baadaye, uweze kuwa na malengo na mafanikio katika kwenye ndoto zako, lazima uwe na marafiki wazuri, uwe na marafiki wazuri, uhusiano wao wako na wao, ili uweze kuwa mkubwa. Share nao kila kitu na nini, mambo ya kuficha ficha, ile mambo ya kushare share nao. Nasema mficha uchi hazai. Hata mwenyewe mpaka kufikia hapa mwanangu, ni sababu ya impact ya hicho kitu.